Unanifahamu?
Naam.
Huwa kinatoa sauti.
Naam.
Utasikia sauti ya bundi nje kwako, au utasikia sauti ya bundi ikilia uani kwako au ndani ya chumba chako.
Naam. Naam.
Lakini ile sauti ikilia, wewe ndo wa kwanza kuamka.
Naam.
Yaani hata kama atalia kwenye nyumba yako wewe, watu wote hawawezi kusikia, ila wewe utasikia.
Naam. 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 Kwa hivyo nitakuwa nikisikia mimi tu hiyo.
Utasikia wewe tu hiyo sauti.
Tayib.
La kwanza. La pili, chumbani kwako unaweza ukasikia kama kuku anatetea.
Naam. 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 Naam.
Nakupa hizi ishara uzijue kabisa.
Naam. Naam. Isinitatize maana. Naam.
Utasikia kama ishara kuku anatetea. Wakati kuku anatetea usiku akilia au ana watoto, utamsikia kiunguruma vile.
Naam. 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 Naam.
Ndivyo utakavyosikia.
Naelewa. Naam. Naelewa.
Kingine utasikia mlio wa paka ndani kwenye nyumba yako, lakini paka mwenyewe sio analia nyau, atalia kama mtoto mchanga.
Naam. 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 Naam.
Shanifahamu eh?
Naam.
Akilia huyo si ni maana di maana mtu mwingine atasikia, huo atasikia peke yako, lakini sauti zote hizo ni huyo kiumbe ndo atalia mlio huo, na akilia mlio huo, wewe unatakiwa kuamka.
Naam. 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 Tayib. Naam. Naam.
Ukishaamka nenda pale kwenye ile briefcase ya kwako, hiyo yule jini pale ipo.
Naam.
Fungua briefcase, chukua mafuta binti Sudani.
Mhm. Mhm.
Shanifahamu eh?
Naam.
Yale mafuta binti Sudani unamwaga juu ya kile kitambara juu.
Naam. Tayib.
Mwagia hivi kwa kuchuruzia.
Mhm.
Yaani ukisikia ule mlio tu
Mhm. Naam. Aina hiyo tatu ulionitajia.
basi wewe hata kama uko uani, rudi ndani, fungua briefcase, chukua yale mafuta, mwagia juu ya kitambaa, funga.
Tayib. Mhm. Naam.
Hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 4.
Tayib.
Shanifahamu uzuri bwana?
Sana. Kula nikisikia kilio mimi niende nimwage.
Haya. Wewe nenda kamwage tu pale. Wewe mwaga tu. Shanifahamu eh?
Nifunge niangalie shughuli zangu.
Basi ukimwaga sauti ile itapotea.
Naam.
Lakini sauti ni hizo tatu ninazokuambia.
Naam.
Ukimaliza kufanya hivyo,
Naam.
tafuta siku ya 5,
Naam. Naam.
chukua sahani nyeupe.
Naam. Iwe tayari nimeiweka ipo standby.
Lakini tafuta njia zozote za kumtoa mke wako asiwepo, kwa sababu hujamshirikisha.
Mke wangu ni mtu akwenda kazini.
Iwe mchana iwe usiku, saa yoyote ile, ikiwa nyumba ina utulivu, haina mtu yoyote ndani, mpaka watoto wasijue, mke wako asijue.
Sijamshirikisha. Naam. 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 Mimi naweza kuingia kwa sababu yeye ni mtu akwenda kazini, nikaingia ndani.
Kwa sababu mambo haya Sheikh Muhammad, mambo haya ya kumiliki majini na viumbe, wazee wetu wa zamani huwa wamemiliki sana vitu hivi, lakini sisi tulifichwa.
Naam. Mm. Naam. Naam. Mhm.
Wazee zamani, kuna wazee zamani wana hela, walikuwa wafanyi kazi mpaka wamekufa wameziacha hela, wengine wamekufa na hela zao.
Naam.
Shanifahamu, wana mashamba, wana mavitu ya thamani, walikuwa wakitumia majini sana kufanya katika shughuli zao.
Naam. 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 Naam.
Sasa wewe cha kufanya, umevizia muda nyumbani kwako hakuna mtu yoyote, unatakiwa
Naam. Hata kama wako nje ni rumuni, naweza nikafungia ndani rumuni kwangu.
chukua sahani, alafu ile sahani unasimamisha mishumaa 8.
Naam. Right. Meupe minne na mekundu minne.
4.
Naam.
Ushafahamu uzuri eh?
Naam.
Nataka nikuonyeshe sample ambayo kuna mtu nilimfanya mpaka leo amekuwa tajiri, naye alishafanya hivyo, na wewe unaenda kwenye zama hizo hizo